Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na msanii Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana amefanya bonge moja la show maeneo ya DODOMA, na katika show hiyo bwana ni kwamba Harmonize ameperform nyimbo takriban 58 na kuna matukio kibao ambayo yametokea. Moja kati ya matukio hayo ni kwamba amempandisha Madam Rita kama tulivyoelezea katika video iliyopita. Madam Rita yule chief judge wa BSS Bongo Star Search, mashindano ya kusaka vipaji vya mziki hapa Tanzania. Na baada ya Harmonize bwana kumpandisha Madam Rita, hicho kitu of course kime make headline, na pia vile vile amemshukuru kuwa moja kati ya chachu ambazo zimesababisha yeye kufika pale alipo, japokuwa hapo awali akiwa BS, alivyoendaga Harmonize kwenda kushiriki BSS alikuwa bado kipaji hana, yani sio tuseme kipaji hana, alikuwa mazoezi wala zile juhudi na jitihada alikuwa hajaziweka kwenye mziki hivyo, kwa hiyo aliperform vibaya, hivyo basi wakamtimua. Lakini sasa hivi bwana, ile ilimpa chachu na akajizidi kufanya mazoezi na kujifua, mwisho wa siku akapata nafasi akajulikana Tanzania kupitia Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize bwana ameperform nyimbo 58 jukwani hapo DODOMA katika tamasha la Serengeti Music Festival, ambapo lineup ilikuwa ni kuanzia ngoma yake ya kwanza kabisa Aiyola, Nambie, Sina, Nishachoka, Matatizo, Bado, Show Me, Kwangwaru, Shulala, Happy Birthday, Atarudi, Niteke, DM, DM Chick, Inabana, Pull Up, Jeshi, Uno, Kushoto Kulia, Hainishtui, 911, Show Me What You Got, Ina kainama, Inde, Kadamshi, Nikomeshe, My Boo, Go Low, Nionyeshe, Fire West, Oyoyo, Oliver Twist, Bedroom. Hizi ni ngoma za katika albamu yake ya Afro East kama vile Bedroom, Fall in Love, Mpaka Kesho, Good, Malaika, Mama, Wife, Inanimaliza, All Night, Wapo Vibaya. Na pia vile vile akaperform albamu yake nzima ya High School ambayo ngoma kama vile Mtaje, Outside, Serious Love, Dunia, Usia, Moyo, Mwaka Wangu, Attitude, Ushamba, Mdomo, Pombe, Anajikosha, Manga Kiwe, Teacher, Hujanikomoa, Kamaliza, na pia vile vile akaperform kwa mara ya kwanza kabisa ngoma yake ya BAHRESA pale stejini. So ni kwamba baada ya hayo yote bwana, ni kwamba show hiyo bwana ilikuwa ina wadhamini kibao kama vile NMB, NSSF, TTCL, benki kadhaa kama vile NBC, mitandao ya simu kama Tigo, pia vile vile alikuwa Star Times, DSTV na sekta kibao, yani wadhamini walikuwa ni wengi. So show hiyo ilikuwa ni moja kati ya show kali sana ambazo ameshawahi kuperform Harmonize, na hii inakuwa ni back to back mara tu baada ya kufanya Afro East Festival amekuja kupiga na hii hapa. Hebu sikiliza kwanza vibe na jinsi watu walivyompokea Harmonize stejini mara tu baada ya kwenda pale DODOMA kwa ajili ya kuperform. Yeah, mambo ndio yalikuwa kama hayo. Yeah, so hivyo ndivyo vibe lilivyokuwa. Ni kwamba mashabiki bwana walikuwa hawaelewi, yani hawashikiki pale tu baada ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kuwepo stejini. So mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na mashabiki walikuwa na furaha ya hali ya juu kumuona Harmonize pale DODOMA. So show bwana kiukweli ilikuwa ni kali sana.
Yani ile vibe la Tabata na DODOMA ni kama vile yanalingana kwa jinsi watu walivyokuwa wamempokea DODOMA pale Harmonize kwa ajili ya kuperform katika tamasha hilo la Serengeti Festival.
Kulia, kushoto, kulia. Yani Mtanzania kwetu aliye juu ya BAHRESA ni rais.
Ya, na hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa perform full song kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nazungumzia ngoma ya BAHRESA ambayo ngoma imetoka hivi karibuni na sasa hivi ina views zaidi ya milioni na iko on trending tab YouTube hapa Tanzania.
Kulia, kushoto, kulia. Yani Mtanzania kwetu aliye juu ya BAHRESA ni rais. Kulia.
Na hiyo ni ngoma ya BAHRESA ambapo Harmonize alikuwa na perform pale DODOMA, lakini mambo yalikuwa ni moto kweli. Watu bwana kiukweli walifurahishwa sana na vitu ambavyo vimejitokeza, na pia vile vile nilikuelezea kuhusiana na issue ya Harmonize kumpandisha Madam Rita, Chief Judge wa BSS, namzungumzia Rita Paulsen, ambapo pia vile vile kuna page nyingi sana zimeandika kuhusiana na hiyo, ambapo kuna page hapa imeandika kwamba kupitia tamasha la burudani la Serengeti Music Festival usiku wa jana kuamkia leo, mwanamuziki Harmonize TZ aliamua kupanda jukwaani na mwanzilishi wa mashindano ya kusaka vipaji vya uimbaji maarufu kama BSS Miss Rita Paulsen, na jumla heshima na kuonyesha heshima kwa kumtaja kuwa bila kukataliwa katika mashindano yale ya BSS basi yeye pia asingefika pale alipofika. Ikumbukwe kwamba mwanamuziki Harmonize ni miongoni mwa wanamuziki waliowahi kushiriki shindano la kusaka vipaji vya kuimba. Shindano la kusaka vipaji vya kuimba miaka mingi nyuma, na kukosolewa kwa uimbaji wake kwamba no, hakuimba vizuri, yani hajui kuimba. Lakini all in all ni kwamba this time around tumeona kwamba Harmonize bwana amepanda jukwani na Madam Rita na kumshukuru kwa yote yaliyotokea, na pia vile vile kukataliwa pale BSS haikuwa kitu kibaya kwake, bali imemuongezea chachu kwa upande wake yeye kuzidi kuongeza juhudi na kufika hapo alipo hivi sasa.
Make some noise for Madam Rita, by the way. Niliambia mwanzo kwamba this is message for all you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.